Na hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mimi ni Rajabu Akili Kamonga. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Kivu ya Kaskazini, wazalendo waingia na kutoka Nyamilima. Kivu ya Kusini, magaidi wa M23 wabadili njia ya kivita. DRC, haiwezekani M23 wapewe miaka 8 Kivu ya Kusini na Kivu ya Kaskazini. Ikiwa ni tarehe 12 mwezi ni wa 7 2025, majira ni saa 12 asubuhi saa za Afrika Kati, ikiwa ni moja majira ya Afrika ya Mashariki, ambako kunasikiza matangazo yetu moja kwa moja kutoka DRC. Kumbuka Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na kama hujaungana na operation hii, tafadhali tumia namba ambazo kunaziona hapo kwa screen yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV, na pia usikose kutembelea Baraka1 TV Channel 2 ambako utakuwa unakutana na baadhi ya matukio yanayozidi kujiri nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka kwa maeneo ya Kivu ya Kaskazini ambako wazalendo waingia na kutoka Nyamilima. Hiyo tarehe 11 mwezi wa 7 2025 ndani ya kata ya Chuna inayopatikana ndani ya groupmenti ya Bambo, wakaaji wengi wameweza kuwa katika rada za M23 kwa kuweza kuibiwa pamoja na kunyang'anywa mali zao. Wakaaji hao ambao wameweza kulilia serikali na jamii ya kimataifa, huku wakisema vitu vyao vya thamani na pesa vimeweza kuondoka na kubebwa na magaidi wa M23. Kati ya tarehe 5 na tarehe 11 za mwezi wa 7 2025 ni watu 9 ndio waliouliwa ndani ya mji wa Goma na tarafa jirani ya Nyiragongo. Mauaji hayo yamepelekewa kwa magaidi wa M23 kulingana na wakaaji wanaotoa ushuhuda wa maeneo yao, licha ya magaidi hao kudai kwamba wanalinda vizuri maeneo ambayo wanayamiliki. Mapigano yaliweza kuendelea maeneo ya Nyanzale ambako magaidi wa M23 wameweza kuendesha operesheni za kupambana na wazalendo na baadaye ndani ya vijiji vya groupmenti ya Kihondo pamoja na Mutanda. Tokea maeneo hayo ya kimkakati mawili yamegeuka kuwa uwanja wa mapigano kati ya M23 na wazalendo, na hivyo kuleta mchezo wa pusi pamoja na panya, huyu aingie huyu hatoke. Hiyo tarehe 10 za mwezi wa 7 2025 wazalendo waliweza kuingia na kuchukua maeneo ya Nyamilima kwa kishindo kikubwa na baadaye kutoka ili kuhofia mauaji yanayozidi kufanyika dhidi ya waraia kutoka kwa M23. Magaidi wa M23 walimpiga risasi hadharani kijana ambaye ni mgonjwa wa akili alikuwa anasema mai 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 mai. Alipigwa risasi hadharani huku wakiwazia kwamba kijana huyo alikuwa ni mzalendo. Hii ni Baraka1 TV. Baada ya taarifa hizo kutoka huko maeneo ya Kivu ya Kaskazini, turudi maeneo ya Kivu ya Kusini ambako magaidi wa M23 wabadili njia ya kivita. Baada ya kushindwa kupita maeneo mbalimbali jimboni Kivu ya Kusini, hatimaye magaidi wa M23 wamebadili mikakati ya kivita na wanatumia njia za mkato, mara nyingine njia za mbali, ili waweze kufikia malengo yao. Hiyo imeweza kubainishwa na baadhi ya watu ambao wako wanaona kila hatua inayochukuliwa magaidi wa M23, na hivyo kutuma taarifa hizi kwa Baraka1 TV ili ziwafikie wakuu viongozi wazalendo pamoja na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuweza kuwa makini na kuwa track katika kila njia ambazo wako wanazitumia. Mengi na zaidi, sikiza ujumbe huu kwa makini.
Kama mzalendo ikomu, mubambie kama kuko njia balisha kamata ba M23 aba bajangili ba kutoka Rwanda, banaanza kamata njia ya kuenda nani Lwakabiri, Banapanda banaingia kumashu, banachomoka ku Biosadeki, banachomokea Kidodobo, banachomokea Mugogo, banaacha njia ya kushuka Walungu, banaingia munjia ya kwenda Lurala. Mwa ile njia ya kwenda Lurala inaenda hivi, ile njia munifuate mzuri, ile njia inagabula manjia za mingi. Kuko njia ya kupita Mazigiro, inapita inatoka Lurala inatoka Mugogo, inapanda inaingia Buriba, inapita mumabilima, inachomokia Mazigiro kule kwa Mkubaganyi. Ile njia iko na dute, inapita nyuma ya Kamisimbi. Kuko njia inakamata Lurala, bananzia Mugogo Lurala, banaendelea banaenda Chazi, banatoka Chazi banaenda mpaka Chiherano, banaendelea mpaka banaingia banashuka ngambo ya kutafuta kamata Kaziba. Kaziba bana detourne bana biko na kanjia pale kanavuka kanaingia Mushinga, ko njia kwenda Mushinga, banacha njia Mushinga, banapanda mumabilima banaenda chukia mungambo ya kuingia Uvira. Munanifuata, ile mabilima ziko kule na kuko mabilima ziko wazi, make banacha Kaziba nyuma, banapanda mwa vile bilima banaenda tafuta njia kwenda zunguruka, baingia mu mabilima baende Minembwe bapige nani, na ingine njia banaenda kwenda Burhinyi, ingine banaacha ya kwenda nani, banadetourne zile manjia. Munasikia kisema wale watu biko banatembea, tuliwaona nani ba mingi bamwe kuma mitugari, bengine kumigulu biko banaenda kule. Mujulishe bazalendo kama vile njo banaanza detourne bagabule njia kama bayaingia Jiherano bazalendo juu balisemaka sai bazalendo hakuna bebiko Jiherano, hakuna bebiko Iban ikule manani. Mwambie bazalendo wote balamuke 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 bayo kama zile njia bale watu banaanza detourne. Asante sana kwa kutafuta kisi ya kupiga pei.
Unasikiza Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. King Sele, the only one king from USA, Jide Kizenga Tembele, Kizabe Aye Badedo Nebuto toka Shosi kutoka Australia, ukiwa unasikiliza Baraka1 TV, Kiza Salum Mashaka Aya Mabiondo Kilamba Mawe, na pia unapata matangazo yetu kutoka YouTube, Facebook pamoja na TikTok. Wote ambao wako Australia, Canada, USA, Europe, Central pamoja na East Africa, na wale ambao wako maeneo ya Afrika Kusini, mko unasikiliza Baraka1 TV, na pia endelea kushare na kusubscribe ili uwe kwanza kupata matangazo yetu kila kukicha. Na baada ya taarifa hizo, moja kwa moja tuchukue taarifa hii ambayo haiwezekani M23 wapewe miaka 8 maeneo ya Kivu ya Kusini pamoja na Kivu ya Kaskazini. Kutokana na madai ya magaidi wa M23 ya kutaka kupewa uongozi wa Kivu ya Kusini pamoja na Kivu ya Kaskazini, huko ambako mazungumzo yanaendelea Doha, wananchi wengi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameonekana kuguswa na madai hayo, huku wakijiuliza, je, mkongomani kweli ana akili timamu ama hatuna akili timamu? Kwa nini tuwape magaidi M23 miaka 8 ili wali ndani ya miezi kadhaa? Wananchi wengi wa Goma wamekuwa wakiteseka, Bukavu na sehemu zote ambazo ziko chini ya mikono magaidi wa M23. Mengi na zaidi, wananchi hawa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakitoa mitazamo yao.
Ambayo umesema kwamba M23 imeomba Nord Kivu na Sud Kivu batawale miaka 8 bakiongoza ile maprovinsi zote mbili. Unajua ya kwamba Mwenyarwanda anapaswa tuzarau, Mwenyarwanda anapaswa tuone kama hatuna nguvu, Mwenyarwanda anapaswa tuone gisi anataka, sababu na pia sisi Wakongomani sehemu zingine tunajionyesha kuwa kuna uzembe fulani ambao wamegundua kama upo, ndio maana wanasema hivyo kusudi basikie Wakongomani watajikamata namna gani. Unanifuata kwa makini. Unajua ya kwamba Muvita yenye tuko tunapigana Mkongo mpaka saa hii, mie kulingana na jinsi nimefanya analyse, niko naona kama muvita kulisha ingia hali ya ubaguzi. Muvita yenye tuko tunapigana sisi Wakongomani, mulisha ingia ubaguzi. Maana yake ba Nord Kivu bajigombaneko bajiokowe, Babukavu vile bajigombaneko bajikuokowe, Bakavumo bajigombaneko bajiokowe. Njo vile vita ilishakuwa na Batusi balishagundua kama njo vile mambo iko. Sababu gani naweza kusema hivyo? Siku ambazo wazalendo wamesimama wanasema kama wanaenda kugombola Bukavu maturu ngapi, lakini bado hawajaingia Bukavu. Tunasikia mnatutia morale ya kwamba batakuwa banapiga banarudia, banapiga banarudia, na kitu kenye tunatia mbele ya kwamba paswa kugombania udongo wetu usikuwe annexe ku Rwanda. Ndiyo tunajua ya kwamba Wakongomani wanapenda nchi yao na wanapenda udongo, lakini kabla wangali wanasimamia fasi moja, wanatangaza ya kwamba tutakamata Bukavu, tutakamata Goma. Ni mkinywa watatangaza, lakini kumatendo haitaingia. Tungali katika shida tu, tungali katika shida. Naona sawa basoda wenye balikuya banataeneza une semaine bako pale Uvira, banataeneza une semaine, hatuyasikia seme balisha pangwa gisi ya kwenda kupambana vita. Banabakia Uvira kwanza, bakule kumahindi, bakule kumikeke, bakule kumihogo, bakule kumahole. Bana waonyesha tu kuma televizio, banatuonyesha abo banavala mateni, banabeba masilaha c'est fini, lakini kusema baingie mutere bafukuze adui mupei habiko. Njo michezo gouvernement yetu iko nacheza, ilishazubalisha bazalendo leo bako busingisi, habapigane vita sababu gouvernement imebasinzilisha, na watusi nabo habalale busingisi, bako banajipanga siku kwa siku.
Naam, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kutoka asubuhi hii ya saa 12 saa za Afrika Kati, 1 majira ya Afrika ya Mashariki. Mengine tukutanane majira ya saa 6 pamoja na saa 9. Hii kwaya ambayo unaitizama ndio kwaya ambayo itakujia majira ya saa 2 za asubuhi kutoka Baraka1 TV. Huu ni mkutano ambao ulifanyika maeneo ya Abela jimboni Kivu ya Kusini tarafani Fizi. Mimi ni Rajabu Wakili Kabonga, the one and only town DJP. Tukutanane wote hiyo majira ya saa 6 na saa 9 pia na saa 12 jioni. Chao chao.